Haki kuendana na mashauri yanayoletwa. Mwenye haki apate haki, aso haki basi ambaye huna haki, mwenye haki ni huyu. Sasa kama nilivyosema, mtakwenda kutumia weledi na ujuzi wenu wote kwenda kufanya hayo. Wanapenda kutumia kufanya engineering za kisheria, kwa sababu wanasheria nyinyi, kifungu kimoja hicho hicho wanasheria watatu watatafsiri tofauti. Sasa kwenye kesi mawakili wawili, upande wa utetezi na upande wa aliyeshtakiwa au anayeshtaki, kifungu kimoja hicho hicho kinatumiwa kwa maana tofauti. Jaji naye ana uwezo wake wa kutumia hicho hicho kwa maana tofauti. Sasa ile engineering mnayokwenda kuifanya, hakikisheni mnasimamia haki za watu. Mwenye haki apate haki. Unajua swala la kutoa haki ni la Mungu peke yake. Sasa kama Mungu amekujalia umeteuliwa kusimamia haki za wanadamu wenzio, unafanya kazi ya inayofanana hapo. Kwa hiyo nendeni kasimamieni haki, kwa sababu mmeapa na kiapo hichi sio mchezo. Mmeshika vitabu mnavyoviamini, mtakwenda kuulizwa kwa nini ulipindisha haki kwa pesa chache ambayo unaitumia hata mwezi haufiki. Hata kama utakuwa pesa ya kujenga lijumba la fahari, halafu si utakufa utaliacha, na ukiliacha watoto wako wanauza huku nyuma. Kwa umefanya dhambi ya kupindisha haki ya watu, lakini na yale ambayo uliyakusudia hayapo. Kwa hiyo niwaombe sana tusimame kwenye haki. Katika utendaji wenu kuna masuala yale yale ya R4 nazo zitumia kama filosofi ya nchi ya nini wanasema sio makubaliano, maridhiano, lakini